Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Moja ya video ambayo ameiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo anaonyesha watu ambao wamemtumia pesa za siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Video hiyo bana, tumependa tukusogezewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online.
Yani Tigo.
Lakini video hiyo aliusindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba wameona anatumiwa pesa za birthday wakajiongeza, akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba vijizi hivi ka tangia lini? Akaweka emoji za kucheka tena, lakini jamani bado anapokea pesa. Akaweka emoji za kucheka, nawapenda sana. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba wote waliomtumia pesa na waposti ili aweze kuwashukuru. Kwa kweli ni jambo kubwa sana na ni jambo la kujitolea mtu kukutumia pesa yake. Da, huyo ni rafiki mwema sana. Kwa hiyo Juma ahadi yake ni kwamba kuwaposti katika ukurasa wake huu wa Instagram, na sisi tutasubiria tuone nani na nani kapostiwa, nani amemtumia pesa Juma Lokole. Hebu acha tutazame moja ya video hii hapa ambayo Juma analalamikia Tigo Pesa, sijui nini wamemfanya. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini.
Yani Tigo eti ndugu Juma, kama mteja wetu tunayekuthamini Tigo Pesa. Mimi nikajua ananipa naniliu zawadi yangu ya birthday, eti ananitakia heri katika siku ya kuzaliwa. Tunakuthamini, Tigo Pesa inapenda kutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Nyie Tigo Pesa mnanitakia heri ya siku ya kuzaliwa wakati mnakula hela zangu. Nikajua mmeniingizia hela. Mi hela yote ninayoweka. No, simu nini? Haya, asanteni. Yani Tigo eti ndugu Juma, kama mteja wetu tunayekuthamini Tigo Pesa. Mimi nikajua ananipa naniliu zawadi yangu ya birthday, eti ananitakia heri katika siku ya kuzaliwa. Tunakuthamini, Tigo Pesa inapenda kutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Nyie Tigo Pesa mnanitakia heri ya siku ya kuzaliwa wakati mnakula hela zangu. Nikajua mmeniingizia hela. Mi hela yote ninayoweka. No, simu nini? Haya, asanteni.
Nadhani umetazama moja ya video hii hapo ambayo Juma Lokole alikuwa anasema kuhusiana na Tigo, amemtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Tigo Pesa huwa wana utaratibu, iwe Tigo, Voda, Halotel, mitandao yote wana utaratibu wa kuwatakia heri ya siku ya kuzaliwa wateja wao. Lakini Juma Lokole analalamika kwamba alijua anatumiwa pesa lakini wadau mbalimbali wamekuja akaandika komenti zao kuhusiana na ishu hii. Huyu hapa alikuja akasema kwamba wakikuingizia hela kubwa ni 300 gawio, hawa ni wasenge kweli kweli. Lakini Juma Lokole akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unawatukana Tigo utakuwa na mwanasheria sio bure. Lakini huyu akaja akasema kwamba kawaida yao kumuishi jamani, akaweka emoji za kucheka. Yani mimi walinitumia Februari ndo walinikumbusha, mimi nilikuwa nimeshasahau. Yani huyu Tigo Pesa walimkumbusha kuwa leo ni siku yako ya kuzaliwa. Yeye kama yeye alikuwa ameshasahau. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo picha ya nani hapo nyuma, huyo ni Esma Platnumz. Lakini huyu akaja akasema ni Esma Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni posti kwanza nikutumie. Lakini huyu hapa akaja akasema happy birthday to you, ala kuongeze mwingine tena. Lakini huyu akasema malaya unanitafuta hela kwa nguvu. Lakini huyu akaja akasema kwamba babu usituchoshe, ukajiona special sana, hata mimi nakutumia hiyo pesa, wala usije ukaniposti kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba happy birthday Lokole, ishi miaka mingi. Lakini huyu akasema kwamba sema wafanyabiashara mkitumia vizuri fursa ya kutuma pesa kwa Juma Lokole na akawaposti kweli Watakuwa wametangaza biashara zao bila kutumia nguvu nyingi. Haya Juma Lokole, tuambie hata 1,000 unaposti au hadi 300,000? Lakini huyu akasema kwamba birthday tena shu. Lakini huyu akasema kwamba hongera, happy birthday bwana uchawi. Lakini cha umbea wangu, happy birthday cha upole wangu. Lakini da, kumbe umezaliwa wewe leo mwezi wa tatu du. Lakini huyu akasema kwamba yangu inakuja ka mkao wa kula. Lakini happy birthday. Lakini huyu hapa nakutakia siku njema ya mfanano wa kuzaliwa kwako. I wish you, tuma namba na kutumia hapo. Lakini huyu akasema kwamba nani huyo jamani? Lakini leo ni siku ya kuzaliwa mbea Juma Lokole. Lakini Juma ana sauti nzuri sana jamani. Happy birthday to you wewe, happy birthday. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, ndo walivyo hivyo hivyo jamani, wajinga ndo waliwao. Lakini huyu hapo akaja akasema kwamba unaposti nini kwanza. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Juma Lokole nitafutie madanga jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hongera kwa kuongeza mwaka mmoja. Lakini huyu akasema kwamba mbona hujaniposti mimi, nimeshakutumia buku kitambo sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba mi nakutumia ila usiniposti. Lakini huyu akasema kwamba da, unanifurahisha Juma wewe. Lakini huyu akasema kwamba wabongo kwa pesa hamjambo jamani. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake happy birthday to you Juma wangu wewe. Lakini huyu ishi sana Juma Lokole, Mungu akujalie maisha mazuri. Lakini huyu akaja akasema kwamba hongera kwa kuongeza mwaka mwingine tena. Lakini huyu akaja akasema kwamba watakutumia tu lazima, make wasipokutumia utawachamba kama nini. Lakini huyu akasema kwamba happy birthday Juma Lokole cha umbea wangu, happy birthday cha upole wangu, happy birthday, ishi sana, huna baya Juma Lokole. Kila mmoja ameandika komenti yake, kila mmoja amesema anachojisikia kutoka moyoni mwake. Hebu na wewe andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.